Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Mmesikia? Mungu ni neno, na neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Lakini ujumbe wa leo unaposimama, unasimama kwenye neno linaloitwa agano. Wewe andika tu agano. Kwa hiyo bila agano, mtu wa Mungu huwezi ukamuona Mungu wa mahala unapoabudu, bila kukaa kwenye agano, bila makubaliano. Kumbukeni nimewaambia agano ni makubaliano. Ili Mungu akutoe kwenye miungu ya ukoo pande wa baba yako, ukoo pande wa mama yako, ukoo pande wa mume wako, ukoo pande wa mkeo, lazima uingie agano la kutembea kwenye makubaliano ya agano la hii madhabahu la huyu Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu. Kumbuka, Mungu wa Mtume GK Mwansasu yeye ni upendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Ndiye Mungu ambaye unatakiwa uingie naye agano. Ndiye aliyekuita uwepo mahala hapa. Agano ni makubaliano yenye kanuni na sheria na utaratibu ndani yake. Kwa hiyo Mungu anapojitokeza ndani ya madhabahu ya Homina, anakuambia hubiri Injili pamoja na Mtume GK Mwansasu kwa kutoa sadaka, kwa matoleo, wewe unazubaa, hutamuona huyo Mungu. Kwani tufichane? Mungu wa Israeli, kila mtu tu Mungu wa Israeli. Israeli ni kubwa bwana wewe. Israeli ipi? Na Israeli yupi? Hey, Israeli yupi? Kila mtu ameweka msalaba, mimi namwabudu Mungu wa Israeli. Mungu wa yupi? Mungu huwa hazeeki. Na asili ya Mungu ukitembea kwenye kanuni ya utakatifu ya agano la mwanae, atanena na wewe. Sio akutazamia, atanena, manake utamsikia. Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ukimpa nafasi ndani mwako, kuna sauti utaisikia ya kupasayo kuyafanya. Ni vita tunapohubiri injili kama hii, kwenye vichwa na ufahamu ulioshika miungu kuna gharama. Gharama kukutoa kwa bibi yako. Lakini watu wa Mungu tusisahau upendo, unyenyekevu na uvumilivu ndo asili ya Mungu wa kweli. Amesema niwaambie. Mmenielewa? Ukitaka hayo matatizo, ukitaka hizo shida zikuondoke, ruhusu moyo wako ubebe hii roho ambayo itazalisha tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Yohana wa kwanza 3 Yohana wa kwanza 3. Kuna gharama kwenye upendo, watu wa Mungu. Hivi mimi mtoto wa mwanamke mwenzio najitoa hivi kwa ajili yako. Hivi wewe hata kama kuna gharama. Unajua nyinyi. Toka hapa bila piga tu kelele kelele. Kelele kelele hivi wewe. Kuna gharama yote haya nahangaika na kupiga kelele kwa sababu ya upendo. Huna upendo, unasema ya nini yenyewe? Tunaliacha tu. Lirudi kwa kinangairo kwao. Kwa nini? Lina faida gani kwangu? Mmepaona? Au bado? Maana najua kuna gharama hii. Fungua, fungua. Kama bado sema. Na maana kanisani kuna gharama sana ya kufungua Biblia. Kuna gharama. Cheki wewe bado hajapaona, wewe anachungulia nyuma. Kaa. Weka jamaa wewe. Ai. Hatari. Tayari. YOHANA WA KWANZA 3 tunaanzia 1. Neno la Mungu linasema, Mungu anasema, Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Tuwe na mioyo, watu wa Mungu, ya huruma. Tuwe na fadhila. Tujue thamani ya kitu. Wewe umehangaika sana, umezunguka sana, lakini umempata huyu Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu. Wewe unaona ni rahisi tu. Je, mkirudi majumbani usiku mkilala, mnaguswa nini ndani kuhusu hii kazi ya Mungu? Hivi mnaguswa nini ndani? Au mnaona ni kawaida tu kwamba tukutane Jumapili, Jumapili ikipita tukutane Alhamisi, tukutane jioni? Au kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine kuna gharama. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tuitwe wana wa Mungu. Ni gharama. Kuwa ndani ya Kristo kuna gharama. Kukombolewa kuna gharama. Kufunguliwa kuna gharama. Kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo, ndivyo tunaona matokeo. Kuona matokeo kwenye maisha chini ya jua kuna gharama, watu wa Mungu. Kila siku na mara kwa mara wanawaambia kitu kimoja, ila naamini huwa mkizingatii, na wengi huwa mnielewi. Kwa nini? Injili mimi nilionayo ni ngumu sana. Hata wale mitume wanafunzi wa Yesu mpaka dakika ya mwisho hawakumuelewa Yesu kwa sababu ya mioyo yao. Mmenielewa? Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Sisi ni wana wa Mungu, maanake chini ya jua hatutaishi kwa tabu. Tutalindwa, tunalindwa na nguvu ya Mungu. Wachawi hawana nafasi kwetu, shida hazina nafasi kwetu, Lakini ule wakati ukifika wenyewe, mbingu tutatawala. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini ili Mungu aonekane kwamba kweli wewe kwake yupo chini ya jua, ni mafanikio. Na haya mafanikio ili yaonekane kwako, je, agano lako na Mungu wa Homina unalitekeleza? Yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Kinachotakiwa kuonekana humo ni roho ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ndiyo Mungu mwenyewe. Ukitaka magonjwa, shida na changamoto visionekane kwako, beba hivi vitu ninavyokuambia. Lakini ndani yake kuna kanuni na sheria. Mungu anapomwagiza mtumishi wake awaambie watu walio wake, ndio kanuni. Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Yeye anaagiza tuhubiri injili kwa pamoja kwa njia ya matoleo. Kama wewe uhusiki kuhubiri injili kwa sadaka, usitegemee kumuona Mungu wa mahali hapa. Tusifichane. Unajua kuna watu wanatoka huko kisa mtume anasema anaombea bure, lakini redio anasikiliza. Toa sadaka ya kuhubiri nini? Huna utayari. Unasema mbona huyo Mungu ni Mungu wa Israeli anaponya kila mtu. Haya. Kama ni Mungu wa Israeli anaponya kila mtu, wewe umetoka kwenye kanisa unalosali. Ndivyo tutakavyokuwa katika ukamilifu wa hili agano, kwamba Mungu kila kitu atakifanya katikati yetu. Lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tutamuona kama alivyo. Tuachane na siku ya mwisho. Tunamuona alivyo, tutamuona alivyo kwa sasa kwenye maisha yetu, katika huduma za msingi za kijamii. Thamani na gharama ya Kristo. Ana nini kwako? 4 inasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi. Uasi ni ukiukaji wa kile mlichokubaliana. Hapo naomba mtulie vizuri. Mungu mmekubaliana kwamba ili aje kwako akae kwenye nyumba yako, beba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hubiri injili pamoja na mtume. Ufanye hayo, wewe umetenda dhambi. Dhambi ni uasi. Umevunja makubaliano. Ujawa ndani ya makubaliano. Acha kulia tu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Umeasi, umegeuka. Tulikubaliana ili tuenende kwenye msingi, njia ni mwenzetu. Umegeuka, ni uasi. Si ndio maana watu wa Mungu, Kiswahili halisi, si ndio uasi? Na dhambi ni nini?
Ni uasi.
Kwa hiyo kisha asi, ukitoka nje ya makubaliano. YOHANA WA KWANZA hiyo hiyo, nenda 4 mstari wa 7. Mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Wapenzi na mpendane. Huu ni ujumbe nawaachia. Huu ni ujumbe ambao umetoka kwa Mungu, ambaye yeye Mungu ni pendo. Mungu wa Homina ni upendo. Anatuagiza tupendane. Kwa hiyo ukitembea nje ya haya maagizo umeasi.
Tenda nini? Na ukishatenda dhambi Mungu hayupo tena kwako. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila mpendaye amezaliwa na nani? Na Mungu. Na maisha ni upendo. Yohana Mtakatifu tunamaliza 3:16 inasema hivi. Lazima tuone faida ya Mungu sasa kwetu. Yeye ndio mwanzilishi wa upendo. Alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi. Ni kwa sababu alitupenda. Mungu anakukomboa kutoka kwenye miungu ya wazazi wako, babu yako, kwa sababu anakupenda. Anakuponya ma HIV kwa sababu anakupenda wewe. Kwa sababu anakupenda. 3:16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kila kitu, kila uliomo ndani, Mungu anakupenda. Ndio maana anasema anafanya kazi na wale
Wampendao.
Jitoe, uwe na utayari. Uwe na utayari. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Chini ya jua utabarikiwa, hatimaye ufalme wa Mungu. Mungu alishaandaa kwa sababu anakupenda. Anapenda kuona usiteseke chini ya jua. Inakuwaje umeokoka unaumwa? Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Jitathmini moyoni mwako wokovu wako. Kumbukeni, Ukristo sio dini, sio dhehebu, sio Pentekoste. Ukristo ni mabadiliko ya tabia. Je, tabia yako inamtambulisha Mungu kwamba wewe ni wa Mungu? Kwamba wewe ni wa madhabahu ya Homina? Kwamba wewe unachungwa na Mtume GK Mwansasu? Mungu wa Mtume GK Mwansasu, yeye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha ya watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mungu anafanya kazi na wale wampendao kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa upendo. Na ili Mungu ajidhihirishe katikati yetu, amesema anataka kuona tunda linaloitwa upendo ndani ya mioyo yetu. Mwambie jirani yako, shika neno.